Double agents nguli wanne kuwahi kutokea katika ulimwengu wa ujasusi. Mustakabali wa taifa lolote lile hutegemea pamoja na mifumo ya ulinzi, kwani hii ndiyo nguzo muhimu katika kuhakikisha ustawi wa maslahi ya taifa husika. Ni kwa msingi huo basi mataifa yote duniani yameunda vyombo tofauti tofauti vya ulinzi, mojawapo ikiwemo idara ya ujasusi. Mifano ipo mingi kama CIA, M16, BND, Mossad na TISS na kadhalika. Lakini kuwa na taasisi au vyombo hivyo vinahitaji nguvu kazi. Nguvu kazi hii sharti iwe yenye weledi na uzalendo wa kutukuka, kwani kazi wanaifanya ni kazi nyeti mno na inayozungukwa na mambo mengi sana, hivi kuteleza kwa namna yoyote ile basi kunaacha madhara makubwa mno. Na kiukweli wapo walioteleza na kuleta madhara yasiyoelezeka. Sasa leo nimeona tuangalie kwa ufupi baadhi ya wanausalama walioteleza na kujikuta wakitumia pande mbili au zaidi, maarufu kwa jina la double agent. Lakini kwanza kabisa, double agent ni nani? Tunaweza tukasema ni afisa usalama wa taasisi au serikali ambaye amepewa majukumu ya kuichunguza taasisi au nchi nyingine, lakini wakati huo huo anakuwa tena anafanya kazi hiyo hiyo kwa ajili ya taasisi au nchi anayopaswa kuichunguza dhidi ya taasisi au nchi iliyomtuma. Wengi wanasema double agent anaweza kuwa matokeo ya tamaa ya pesa, kulazimishwa, na hii ni baada ya kutishiwa kufanya kitu kibaya, mapenzi tu, yani mtu anapenda tu kuwa double agent, kupandikizwa kwa makusudi. Marekani wamefaidika sana na aina hii, hasa Mashariki ya Kati, au inaweza kuwa ni sababu ya mitazamo. Hawa wafuatao ni baadhi ya double agents nguli kuwahi kutokea na kuwa na balaa kweli kweli. Wa kwanza ni Human Khalid Ali Balawi. Huyu jamaa alikuwa daktari kitaaluma na alikuwa raia wa Jordani. Alikamatwa na mamlaka za Jordani kipindi akiwa mwanafunzi kwenye chuo kikuu cha Istanbul nchini Uturuki baada ya kuonekana akiwa na mwelekeo wa misimamo mikali. Inasemekana baadaye CIA waliingilia na kumshawishi awe double agent kwa ahadi ya kusamehewa. Jamaa alikubali na CIA wakamwandaa kikamilifu kwa kazi hiyo, ambapo baada ya kuiva wakampeleka Pakistani na Afghanistani na kumpa jukumu la kufuatilia nyendo na shughuli za Al-Qaeda nchini humo. Human alifanya kazi hiyo kwa uaminifu mkubwa mno na akafanikiwa kuwashawishi CIA ambao walionekana kumwamini 100%. Kumbe hawakujua kuwa Al-Qaeda walikuwa tayari wamembadilisha na alikuwa akifanya nao kazi. Siku moja akawaeleza kuwa alikuwa na taarifa muhimu kuhusu kiongozi wa juu wa Al-Qaeda Bwana Ayman Ali Zawahiri, na akawapa masharti kuwa angependa taarifa hizo azifikishe kwa viongozi wakuu wa CIA katika eneo hilo, kwa kuwa walikuwa wanamtafuta sana Zawahiri. Hawakusita kumkubalia na kumwagiza afike kwenye ofisi za CIA eneo la Hosti, Afghanistani. Khalid alifika kwa kuchelewa na kutokana na kimuhimu cha taarifa waliokuwa wanakwenda kuipokea, basi wakasahau hadi kumkagua. Kumbe jamaa alikuwa amevaa mabomu. Baada ya kufika ndani kwa wakubwa, jamaa alijilipua na kuua maafisa kadhaa wa ngazi za juu wa CIA katika eneo hilo. Wa pili ni Arthur Owens. Arthur alikuwa Mwingereza kutoka kisiwa cha Wales, na kabla ya vita ya dunia ya pili alikuwa akifanya kazi kama mkandarasi na alikuwa akifanya serikali zote mbili, Ujerumani na Uingereza. Baada ya vita kuanza, aliajiriwa kama mhandisi kwenye meli vita za Uingereza akifanya kazi kama fundi betri. Baadaye Wajerumani walianza kumwomba awape taarifa hasa kuhusu meli vita za Uingereza, na yeye bila hiana akifanya kazi hiyo. Baadaye alijiunga nao rasmi na akawa anafanya nao kazi, huku pesa na wanawake wazuri yakiwa ndo malipo kwa kazi yake hiyo tukufu. Baadaye alirudi Uingereza na kujipeleka moja kwa moja kwa M15 na kueleza ukweli wake, na Wajerumani M16 walimpokea na kumtumia, ambapo waliwasaidia kufichua zaidi maofisa 120 wa Kijerumani nchini Uingereza, na wakamtumia kuwalisha Wajerumani hao habari za uongo na zile zilizokuwa na athari kubwa kwao. Mwaka 1941 Arthur na mwenzake mmoja walikamatwa na Wajerumani, lakini cha ajabu mwenzake alinyongwa huku yeye akiachwa, hali iliyowatia wasiwasi Uingereza, na alivyorudi walimkamata na kumtia kolokoloni hadi baada ya vita. Baadaye aliwalazimisha Uingereza wamlipie fedha kwa madai ya kumfunga bila makosa, na kama watagoma basi ataweka hadharani kila kitu. Uingereza walinywea na hadi anakufa hakuwahi kusema chochote. Watatu ni Kim Philby. Kim Philby alikuwa ni afisa wa idara ya usalama ya Uingereza. Yeye na wenzake wanne walitengeneza spy ring iliyopewa jina la The Cambridge Five na wakifanya kazi kwa niaba ya KGB. Ni kipindi ambacho wote watano walikuwa wakisoma chuoni hapo. Wenzake walikuwa ni pamoja na Donald Maclean, Guy Burgess na Anthony Brandt, ambapo mtu wa tano kwenye kundi hilo hadi leo hajawahi kujulikana. Kimsingi Burgess ndiye aliyemsajili Kim, na wakati huyo tayari yeye alikuwa ni double agent. Kilichomsukuma Kim ilikuwa ni imani yake katika falsafa za kijamaa pamoja na kuwa double agent, lakini Kim anasemwa kama mtu aliyefanya kazi kwa weledi mkubwa sana na alipata kutunukiwa nishani kadhaa kwa utumishi uliotukuka kabla ya kuja kumgundua kuwa alikuwa akifanya kazi na KGB. Wakati wenzake wanakamatwa, yeye alikuwa ameshaacha kazi na alikuwa Lebanoni na hakurudi tena Uingereza, bali alielekea Jamhuri ya Usoviet ambako alipewa kazi kwenye idara kadhaa za ulinzi na alifariki mwaka 1988 akiwa huko huko Usoviet. Kim aliandika kitabu alichokipa jina la My Secret War, akieleza namna alivyopambana na ubepari. Mwingine ni Juan Pujol Garcia. Garcia alikuwa Muhispania ambaye maisha yake yalionekana kutokuwa na mwelekeo, kwani kwenye umri wa miaka 32 alikuwa ameshindwa karibia kila kitu: shule, biashara na hata familia. Vyote alikuwa amejaribu na vikamshinda. Baadaye wakati wa vita kuu ya pili ya dunia aliamua kwenda kuomba kazi kwenye idara za usalama za Uingereza na Marekani, lakini aligonga mwamba kwa madai mtu ambaye hakuwa na uwezo hata kufuga kuku angewezaje kufanya kazi nyeti kama hii tena katika wakati tete. Baada ya kukataliwa akaona isiwe taabu, akaenda zake kwa Wajerumani na kujifanya mmoja wa Nazi kindakindaki wa Hitler. Manazi baadaye walimwamini na kumpa kazi, ambapo alimpangia kwenda Uingereza. Alielekea huko akipitia Porto Ureno na alianza kazi kwa kukusanya habari kwenye magazeti na redio. Baadaye alianza kupiga hatua kwa kusajili watu muhimu kutoka Wizara ya Habari na Mawasiliano pamoja na masekretari kwenye wizara mbalimbali. Baadaye pia alifanikiwa kuingia hadi jeshini na kusajili watu huko. Garcia alikuja kuumbuliwa na double agent wa Kijerumani ambaye aliwatonya Uingereza juu ya uwepo wake nchini humo. Baada ya kubumburuka, Garcia alijipeleka mwenyewe kwa M15 ambapo alikubali kuendelea kumtumia, mara hii wakimtumia kuwalisha habari za uongo. Garcia anakumbukwa sana kutokana na kazi tukufu aliyofanya wakati wa majeshi ya muungano wa Uingereza, Kanada, Marekani na baadhi ya wanajeshi wa Ufaransa walipoanza operesheni ya kukomboa maeneo yaliyokuwa yamekamatwa na Ujerumani na hasa katika uvamizi wa eneo la Normandy. Baada ya wanajeshi wa muungano kuelekea katika eneo hilo, Wajerumani walipata intelijensia na wakawa wamevituma vikosi kwenda kupambana na majeshi ya muungano, huku vikosi vingine vikiwekwa tayari nchini Ubelgiji. Lakini Garcia kwa ujasiri wa hali ya juu akamtumia telegraph na kumwambia hakukuwa na mashambulizi yoyote katika eneo hilo na kwamba habari alizokuwa amepewa Hitler ulikuwa ni uongo, kwa kuwa Hitler alikuwa anamwamini sana. Basi akaiamini taarifa hii na akaviamrisha vikosi vyake vilivyokuwa njiani kurejea na vile vilivyokuwa Ubelgiji kuendelea kubaki. Wengi wanachukulia hatua hii kama mwanzo wa majeshi ya muungano kuanza kujizatiti, kwani hadi hapo Ujerumani ilikuwa tayari imekamata karibu Ulaya nzima, na ndiyo maana Garcia anachukuliwa kama double agent aliyefanya kazi ya kutukuka, lakini pia anatajwa kama double agent aliyetunukiwa tuzo nyingi mno kutoka pande zote, yani Ujerumani na Uingereza. Baada ya vita, Garcia alikwenda zake Amerika Kusini ambapo alifungua maktaba na kumalizia maisha yake nchini humo. Baada ya vita, Garcia alikwenda zake Amerika Kusini ambapo alifungua maktaba na kumalizia maisha yake huko. Kupitia historia hii ya hawa madouble agent, tunakusihi kijana kuwa mzalendo, ipende Tanzania, usitumike vibaya kuichafua nchi yako. Hii ni Uhondo TV, jina langu naitwa Emmanuel Chazi.